Waheshimiwa wabunge. Sina hakika kama Mheshimiwa Deo Mwanyika amekushaingia. Basi endelea Mheshimiwa Mwanyika. Oh, nakuona sasa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza na mimi kuchangia katika bajeti hii ya Wizara ya Madini. Mheshimiwa Spika, baada ya mageuzi makubwa katika sekta hii ya madini, tumeshuhudia sasa mabadiliko makubwa, mchango wa sekta umeongezeka, kukua kwa sekta kumeongezeka kwa kiasi kikubwa. Mchango wake ni sasa hivi ni 5.2% ya pato la taifa, na bado unaendelea kwenda, unakuwa projected kwamba utaongezeka zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote ambao wameweza kutufikisha hapa, na hasa kwa kuweza kutupa matokeo ya haraka kwenye maeneo mbalimbali ya sekta hii na hasa kwenye utoroshaji. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, kama nitakavyoeleza hapo baadaye, tumeshuhudia sekta hii kukua, lakini hatujashuhudia sekta hii kuongeza uzalishaji kwa maana ya migodi mipya. Lakini Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema bajeti ya wizara hii ni bilioni 66.8. Kati ya hizo bilioni 15.0 ni miradi ya mkakati. Na katika miradi ya mkakati tunaona kuna bilioni kama 3 na zinakwenda STAMICO na bilioni 3.5 zinakwenda GST. Mheshimiwa Spika, ni jambo jema kwa sababu wengi wameongea hapa kwamba utafiti ni jambo la muhimu. Nipende kukazia maisha ya sekta ya madini yanategemea sana utafiti na utafiti wa uhakika. Wengi wamelia na kusema maneno mengi hapa hata kwa wachimbaji wadogo kuhusiana na swala la utafiti. Lakini Mheshimiwa Spika, nipende kusema kukua kwa sekta hii na kuongezeka kwa mchango wa sekta hii kwa kiasi kikubwa bado naweza nikasema sio himilivu. Inatakiwa tufanye kazi za ziada, na sababu kubwa ni kwamba bado sekta hii kwa kiasi kikubwa inategemea dhahabu kama zao ambalo ndio hasa linaifanya hii sekta ionekane na itoe mchango mkubwa. Kwa maana hiyo basi, kama nia ni kufanya by 2025 tufikie 10% ya pato la taifa, bado tuna kazi kubwa. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, napenda kuliambia bunge lako kwamba dhahabu ina tabia ya kupanda bei na kushuka bei. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bei imekuwa ikipanda. Na nishawahi kusema ndani kuna majira yanakuwa mabaya. Kwenye sekta madini tunasema kuna bust na kuna boom. Tupo kwenye boom la madini, lakini bust na yenyewe iko mahali fulani. Kwa hiyo tujiandae na cha kufanya kama tulivyosema mara ya mwisho, niliyosema mara ya mwisho, tuanze kuangalia madini mengine. Na madini haya ni madini tunasema madini ya viwanda, industrial minerals. Tuna madini ya kila aina katika nchi hii. Tuna utajiri mkubwa, cobalt, graphite, helium rare, helium gas, rare earth. Mwenzetu mmoja ameongea kuhusu niobium hapa asubuhi. Kwa hiyo tuangalie haya. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile tujitendee haki kwa kuangalia ukuzi wa sekta hii, kwa kuangalia jambo la exploration. Ni ukweli usiopingika kwamba sekta ya utafiti, kwa maana ya pesa ambayo inaingia ndani ya nchi yetu kufanya utafiti, imepungua sana kama haipo kabisa. Hata kwenye bajeti ya Mheshimiwa Waziri sijaona akiongelea pesa ya utafiti na utafiti unaoendelea ndani ya nchi kwa pesa inayotoka nje kuja kufanya utafiti hapa ndani. Ni ya muhimu. Ingekuwa ni jambo jema tukafanya utafiti kwa pesa zetu, tunalipenda lifanyike hilo, maana litatupa nguvu ya kuweza kujua nini kiko wapi, kwa ukubwa gani, kwa miaka mingapi. Hiyo itatusaidia na itatusaidia kuweza kuongea na watu wote ambao wanataka kuwekeza. Lakini ni hali halisi tuikubali kwamba uwezo huo hatuna. Mheshimiwa Spika, tukitaka tufanye ili tujue kila kitu kiko wapi katika nchi hii, hiyo budget tunayoongelea ya bilioni 400 au 500 ya Wizara ya Madini itabidi tuzidishe mara 3 au mara 5, tuizike yote kwenye exploration. Sidhani kama itakuwa ni jambo la busara wakati tuna mahitaji mengi makubwa. Lakini sekta binafsi inaweza kulifanya hilo tena kwa vizuri kabisa. Mheshimiwa Spika, tukubaliane kabisa kwamba katika Utafiti, kuna utafiti wa aina mbili. Kuna utafiti ambao unafanywa na migodi ambayo ipo tayari, sisi tunaita brown exploration, na utafiti huu unaendelea bado kwa migodi ile, kwa sababu wanataka wao waendelee kuongeza mashapo yao. Lakini utafiti tunaoongelea ambao ni mkubwa wa kuongeza na kukuza hii sekta ni utafiti unakwenda kwenye maeneo mapya ambayo bado hayajaonekana, tunaita greenfield exploration. Mheshimiwa Spika, tunahitaji kuwa na uwekezaji kwenye eneo la greenfield exploration. Ni muhimu kwa uhimilivu wa sekta ya madini. Nipende kusema vile vile pesa nyingi za uwekezaji katika sekta hii ya madini kwa upande wa exploration mara nyingi ni pesa za watu mbalimbali wanakusanya na kuziweka na kuzifanya ziwe available kwa nchi au kwa wawekezaji. Lakini nadhani baada ya miaka 5 ya kuwa na mafanikio mazuri baada ya mageuzi makubwa kwenye sekta hii, Mheshimiwa Spika, lazima tuanze kujiuliza maswali magumu. Hatuna budi kujiuliza ni kwa nini kwanza hatupati hizi pesa kutoka nje za uwekezaji kwa maana ya exploration, lakini vile vile ni miaka 10 sasa hatujaona migodi mipya ikifunguliwa katika nchi yetu. Tunasikia michakato ya kutaka kufungua migodi, lakini mara nyingi naelewa wazi tunataka kuwa makini sana ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika. Ni jambo jema. Lakini Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba bado tunaweza tukanufaika kwa kufanya fine tuning tu katika sheria zetu. Hatuna sababu tumefanya makubwa kwa kufanya mengi ya kubadilisha sheria, lakini kuna mambo madogo tunaweza tukafanya ambayo yanaweza yakatupa faida zaidi.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, dakika 5 zimeisha.
Mheshimiwa Spika, tuliambiwa dakika 7.
No, ni 5. Ili orodha nilionayo iweze kutimia. Tunashukuru sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Oh, pole sana. Asante sana Deo.